Tukiwa tuko maeneo ya Mikocheni kwa Nyerere ambapo frame 7 zimevunjwa kutokana na mgogoro ambao umekuwa ukiendelea, na kama katika video ya awali ulivyomsikiliza wakili Madereka, tumezungumza na watoto wa mmiliki wa eneo hili ambao wao kinagaubaga wanatuelezea mkasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Wamekuja kundi la watu wengi. Alipofika mimi nikawahoji, nikasimama kuwahoji, kuwauliza nyie tatizo lenu nini? Wakaniambia sisi tumetumwa na mwenye eneo hili tuje tuvunje. Nikamwambia hamwezi kuja kuvunja usiku, kwa nini msije mchana? Akasema sisi huo muda wa kupoteza na wewe hatuna. Ndio wakaanza kuvunja duka lile pale, wakapita wanavunja hadi kule, ndio wakaanza kuvunja vunja maduka yote. Mwisho wa siku mimi nikatoka nikaenda kuamsha watu kwa sababu walikuwa wengi, ilikuwa kundi la watu, alafu siwezi kuwadhibiti peke yangu. Nikaona ngoja nikawaamshe watu huko waje wanisaidie. Ile naenda kuamsha watu waje wanisaidie, ndio wakapita wanaondoka wanavunja, wanaondoka wanavunja, wanaondoka wanavunja. Basi
Na wenyewe wanasema sababu za kuvunja ni nini?
sasa kuvunja, ameniambia hapa kuna mgogoro tu basi.
Kwamba wenyewe wamekwambia tu kuna mgogoro, hawajakwambia labda mgogoro umeamuliwa na mahakama au nini kinaendelea.
Hapana, hawajaniambia mgogoro na mahakama wala nini, ila wameniambia tu hapa kuna mgogoro, sisi tumeambiwa tuje tuvunje.
Na vipi ukiwauliza wahusika huko wenyewe wanaofahamu mgogoro au wanafahamu nini kinaendelea?
Wahusika wenyewe wanafahamu kama kuna mgogoro, lakini taarifa za kuvunja walikuwa hawana.
Na naona kuna baadhi kama duka pale lilikuwa limetolewa vitu. Je, kuna taarifa ilitolewa kwamba bana ondoeni vitu, panatakiwa pavunjwe au mnatakiwa muondoke?
Yule alikuwa ameshaondolewa. Alikuwa ameshaondolewa.
Huko hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa kwamba
Hamna taarifa yoyote kumetolewa kwamba watu waondoke, ilikuwa hamna taarifa hiyo.
na wewe hapo umewekwa na mwenye frame au umewekwa na wafanyabiashara?
Nimewekwa na mwenye frame.
Kusudio langu kuwafahamisheni au kujulisha umma ni kwamba mzee wangu Mzee Zakaria Mafuta aliingia mkataba na Joan Chifunda kwamba kampangisha Joan hii plot yote awekeze, mkataba miaka 10. Mkataba umekwenda mwaka wa kwanza, unakwenda mwaka wa pili kimya, mara tunasikia ilikuwa tarehe 28 Oktoba 2023 saa 2 asubuhi kuna watu kama 20 hivi wameingia, mabausa wana bunduki, na bwana mmoja ambaye alitambulika kwa jina hilo la Kuringe kwamba yeye ndo kauziwa. Sasa mzee haoni. Basi baada ya hapo sasa ikawa vurugu tu kwamba tokeni, tunataka kuvunja. Akaja mtendaji wa kata akamwambia, jamani, hata kama nyumba imeuzwa lakini ziko taratibu za kufuata. Ikabidi waondoke, nendeni mkachukue. Baada ya wiki mbili wakaja. Dada Joan wakati huo bado ana mkataba hapa kwenye hili eneo, hii plot yote. Unaona? Sasa huyu bwana kaingia, kauziwa. Hapa kumekosa amani. Sisi mpaka wateja wa dada Joan kila siku mara wamekuja mabausa, mara wamekuja watu 20, sijui tunataka kubomoa, tunataka kuvunja. Sasa cha ajabu tunajiuliza, je, kesi iko mahakamani? Iko Mahakama Kuu, Court Division ya ardhi. Na mahakama kule ilishatoa tayari zuio. Tunashangaa huyu bwana nguvu alizonazo zikuja kuleta vurugu, kutisha watu, hizi anazipata wapi? Mimi na imani serikali ni sikivu. Mahakama, hakuna mtu aliye juu ya sheria wala aliye juu ya mahakama. Kwa hiyo polisi wanafahamu hili tukio, lakini wanasema kwa vile tayari hili liko huko kwenye mahakama, wacha liendelee. Kwa hiyo hapa kuna zuio. Tunashangaa alfajiri ya kuamkia leo saa 9 usiku tunaanza kusikia vishindo vizito. Nimesikia kishindo cha kwanza, nikadhani pale mbele kidogo kuna shimo kwenye barabara, nikadhani kuna lori kubwa limepita kwa nguvu. Nikasikia kishindo cha pili, nikajiuliza ni nini tena, nikajua labda basi haya magari yanafuatana. Nikasikia kishindo cha tatu, nikasema hapana, kuna kitu kinaendelea. Nikasogea karibu na dirisha, nimeamka hapo sasa, najaribu kusikiliza kama kuna chochote, lakini sikuwa nasikia sauti za watu wala kelele. Nasikia kishindo cha nne. Baada ya kishindo cha nne tu nasikia sauti ambayo nilitambua ya mlinzi imeingia ndani kusema, Ima, Ima, tumevamiwa. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja kwamba vile vishindo kumbe ndio wale wavamizi. Nilichofanya mimi nikakimbia kwenye simu yangu kumpigia OCS Oysterbay. Simu haikuwa na majibu. Baadaye ikabidi nimtafute mwekezaji Joan. Simu ya kwanza ya pili kapokea.
Nikamfahamisha kilichotokea hapa. Kwa hiyo baada ya dakika 5-10 akawa amefika, na wale wapangaji nao tukawafahamisha, wakawa wamefika. Polisi wakaja wakachukua maelezo, wakamchukua yule mlinzi hapa, wakaenda naye hospitali, wakaandika naye, wakamrudisha. Wakaja tena polisi wengine na cameras, wameondoka, wametuahidi kwamba watakuja watu wa Forensic Bureau, lakini so far tuna kama lisali moja hivi hatujawaona kutokea, bado tunasubiri ili kwamba wao wakija wakifanya shughuli zao hapa sasa patakuwa huru watu kuingia, kwa sababu wamekataza watu wasiingie ndani. Kwa hiyo so far hali ni hiyo. Kwa hiyo utulivu, amani hakuna, lakini na imani sheria zipo, hakuna aliye juu ya sheria. Sawa sawa. Yule bwana anajua. Kwa nini anajua? Hichi kiwanja kimepakana na hichi namba 27 kimepakana na namba 29. Ye kwanza alianza kuuziwa huku. Unaona? Baada ya kuuziwa huku kuna kesi kafungwa kwa sababu kuna mirathi ambayo haijakwenda vizuri. Kwa hiyo sijui sasa baada ya kuona kwamba labda huku anakosa au anaweza akakosa, akaongea na insider wa ndani wa familia akaletwa huku. Kwa hiyo wakati yuko kule Joan anajenga huku, alipewa kibali cha kujenga. Alijenga, yule bwana akasema kwamba akampeleka nani Joan kwa halmashauri kwenda kumshtaki kwamba mbona wewe unajenga umeingia mpaka kwenye kiwanja changu. Kwa maana hiyo wakati yule bwana anajenga huko Kuringe alishajua kwamba hapa yuko Joan au yuko mtu au mpaka hapo sinaonyesha kwamba ni. Kwa hiyo wakakutana, akapewa orders na KMC kwamba bomoa, rudi huku ndani. Kwa hiyo akarudi huku na akanyanyua. Yule bwana hakumfuata tena kwenye issue hiyo kwamba bwana mbona umezidi umeingia kwenye kiwanja changu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba yule bwana anajua yuko huyu mtu anaitwa fulani Joan.
Hakuna labda bidhaa zilizoibiwa au mali zilizoibiwa.
So far hatuwezi kusema kama kuna bidhaa zimeibiwa au haijaibiwa. Kwa nini? Kwa sababu mlinzi ambaye ndo alikutana na hao mabwana kuwazuia wale mabwana, mmoja wao akamwambia, wewe unatuzuia nini? Achana sisi tuvunje hapa, pana mgogoro. Akamwambia kama mnataka kuvunja mje mchana, kwa nini mnakuja saizi? Wenzake wakasema bwana huyu anatuchelewesha. Kwa hiyo wakamsukuma wengine wakatawanyika huku huku haraka haraka na hizo nyundo zao na nondo zile. Kwa yule bwana akaingia ndani sasa kuja kuita ima ima, tumevamiwa. Kwa hiyo huku nyuma hakuona kinachoendelea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba waliiba au hawajaiba.
Kwa majina naitwa Abdulmajid Zakaria Maftah. Ni mmoja wa watoto saba wa mzee Zakaria Maftah. Nyumbani ni hapa tulipozaliwa na tulipokulia, plot namba 27, na pia pembeni hapa kuna kiwanja ambacho ni plot namba 29 ambacho ni title ya marehemu mama yangu au marehemu mama yetu Aisha Bilali ambaye alifariki mwaka 2013. Kimsingi mzee wetu Zakaria Maftah kwa sasa hivi ni mtu mzima sana, almost miaka 90, na ni kipofu, haoni na wala hata hawezi kutembea mwenyewe, na yuko chini ya uangalizi wa mama wa kambo ambaye ndo ameharibu maisha ya familia yetu tangu mwaka 1988. Kwa hiyo kilichofanyika hivi karibuni, baada ya kufungua probate namba 473 ya mwaka 2013 chini ya usimamizi wa mirathi wa kaka yetu Ibrahim Maftah, plot namba 29, mahakama ya mwanzo Kinondoni. Probate hiyo haikuweza kumalizika na kaka yetu alifanya maladministration kwa kujimilikisha kiwanja husika plot namba 27 na baadaye kukiuza kwa Kuringe. Na baada ya kugundua hilo kama watoto tulifungua kesi High Court Lane ya kunullify hiyo sale ya kuuza kwa probate property kwa sababu hakukuwa na consent ya heirs sisi wengine. Na hiyo kesi baada ya kwenda zaidi ya mara mbili High Court, mwisho wa siku imerudi kuwa probate case ambayo iko Primary Court Kinondoni. Mnunuzi wa kule Kuringe baada ya kuona kwamba hali imekuwa ngumu, ameshindwa kupata hicho kiwanja ambacho ameuziwa tangu mwaka 2021, aliamua kuingia upande wa pili kwenye mali ambayo of course ni matrimonial property, lakini title ipo kwa jina la Zakaria Maftah, ili nadhani kuweza kujifanyia compensation kwa loss ambayo ameipata katika plot namba 29. Alipokuja kununua huku anadai kwamba amenunua Amenunua kwa Bwana Zakaria Mafuta na pesa hizo anadai ameziingiza kwenye akaunti ya mama wa kambo ambaye anaitwa Salama. Kama watoto tulichukua initiative tangu mwaka 2021 tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 kuweka zuio caveat ardhi, sisi watoto watano marehemu Aisha Bilali pamoja na ndugu zetu wawili kusema kwamba kuna threat, kuzuia mauzo ya hiyo plot kwa sababu mzee wetu ni incompetent kutokana na umri na kutokuwa na uwezo wake wa kuona, lakini inavyoonekana hiyo caveat ilitolewa pasipo sisi kufahamishwa na Kuringe akaingia kununua hiyo property, na at the same time kulikuwa kuna caveat ya investor ambaye anaitwa Dada Joan Chifunda ambaye aliweka tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2022, na sheria za ardhi ziko wazi kwenye caveat kwamba caveat inapokuwa inawekwa ina last for miezi 6, na baada ya hapo kama hakuna kesi kweli inaweza ikatolewa, lakini hayo mauziano ya Kuringe pamoja na Zakaria Mafuta yalifanyika mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo caveat ya Madam Joan ilikuwa ina mwezi mmoja na transfer pia ilifanyika mwezi wa 9 mwaka 2022, ambapo caveat ya investor Joan Chifunda bado ilikuwa active. Kwa hiyo ina maana walikiuka sheria za caveat na kuweza kufanya transfer kwa njia ambazo wanazitumia wao chini ya watumishi wa Wizara ya Ardhi ambayo sio waadilifu. Kwa hiyo baada ya hapo kilichofanyika, walijaribu kufanya forceful eviction tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2023, a year and a half later, tangu mwaka 2022 mwezi wa 6 baada ya kununua walifanya forceful eviction. Walikuja tarehe 29 siku ya Jumapili, ilikuwa asubuhi, hali ya hewa hapa ikiwa maduka yote yamefungwa. Walijaribu kuja kufanya forceful eviction na mabouncer na mabunduki na wavamizi na manyundo na wabomoaji, na evidence zote za clips zipo. Wakatoa ndugu zangu ndani, wakatoa watoto wa dada zangu ndani na kutaka kuvunja nyumba. Nilipata taarifa nikafika eneo la tukio, na kabla ya kufika eneo la tukio nilimfahamisha OCD wa Oysterbay, OCD Susan by then, kwamba kuna tukio ambalo limetokea, na nilipofika hapa nilikuta hao wahusika wa Kuringe au anajiita kwamba mmiliki wa Kuringe pamoja na watu wengine. Tulichokifanya mimi ni kuwazuia kwa Kuringe ambaye ni landlord na kuacha kulipa kodi kwa mpangishaji wao ambaye kisheria yeye Joana Chifunda ndo ameweka hapa. Kwa hiyo baada ya hapo Joana alifuata taratibu za kisheria kuhakikisha kwamba anawa evict, na juzi hapa jana juu ndani ya hii wiki moja akawa evict kwa kufuata taratibu za kisheria. Na baada ya kuwa evict kilichofuata mimi nimepata taarifa leo asubuhi kwamba kuna uvamizi wa vibaka, sijui niseme kwamba ni majambazi, wamekuja kundi la zaidi ya watu 20 wakavamia hapa na kuvunja maduka kama mnavyoona, ndugu wote ambao mko hapa pamoja na waandishi wa habari, maduka yamevunjwa, uharibifu mkubwa umefanyika. Kwa hiyo niko hapa kuweza kama mwanafamilia, kama mtoto wa familia na kama muhanga pia victim wa Kuringe, na tunaona kabisa kwamba hapa kuna uhusiano kabisa kati ya Bwana Kuringe na hawa wapangaji waliokuwa hapa ambao walikuwa wanamlipa kodi yake baada ya kudefault kulipa kwa Joana na hili tukio ambalo limetokea. Kuna correlation kati ya haya matukio yote matatu. Kwa hiyo napenda tu kusema hayo kwa ambayo na yafahamu. Nashukuru sana.